Nyama zosi kanyala khukisubuni nokhutuliza singali Masai kezinyama zosi kanyala khukisubuni nokhutuliza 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 kanyala khukisubuni nokhutuliza. Asante, asante.
Anakuwekea jina jipya, anakuwekea jina jipya, unaishi ubarikiwa. Huyo mama wa subira, huyo mama wa Injili, huyo mama wa kufundisha, huyo mama wa ujazo, utabarikiwa, utafunguliwa, ni kwa sababu Yesu yuko upande wako, ameteremka. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yuko upande wako wapendwa. Maana katika siri ya mbinguni kuna maneno matamu ambayo wanayafurahia. Ninapokaa katika neno la Mungu ndani ya umama wangu, namshukuru Bwana yale anaandaa usiku na mchana, hakika inanipatia moyo ya kwamba mimi kusimama kama Yesu alishikwa akapigwa, aliweza kupangiwa mambo mabaya, walikaa Mafarisayo, wazee wakubwa wakubwa, wakataka kummaliza maisha yake, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Walimpangia mabaya, lakini Yesu akapanga mazuri. Walipanga kumuua, lakini Bwana aliwaonyesha ya kwamba huyo ni wangu, hata mkiua, hata mkimpiga ni wangu, atakufa lakini atafufuka, atakuja kuwatumikia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Hata wakipanga mambo mabaya, hata ukikataliwa, kuna mtu mmoja anakupenda ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukidharauliwa ya kwamba huna chochote, kuna mtu mmoja tu, mwanaume wa wanaume, ambaye ni Yesu Kristo, atakupa chochote utakacho katika maisha yako jinsi ilivyo. Bwana atakuandalia makuu. Sema amen. Haleluya. Tusifadhaike wamama, tusifadhaike wazee. Yesu anatupenda. Bwana apewe sifa. Mambo yatakuja mazito kama gharika vile ilivyokuja ikiwa nzito. Tumeona jinsi vile Kenya imekuwa machafuko. Mungu amekuja kusafisha, amekuja kuondoa magumu, amekuja kuondoa vilio, amekuja kuondoa mateso, ili wakati wa kufa na kufufuka kwake yatupate kwamba tumesimama. Mpendwa mtu wa Mungu uliye mahali hapa, sijua unajiuliza nini ndani ya maisha yako. Huenda kuna jambo hili hujawahi ona tangu uzaliwe katika maisha yako. Huenda umekuwa ukiona kwa movie tu, ukiona kwamba maji inabeba gari, ukiona maji inabeba basi mzima, ukiona maji inaangusha manyumba, huenda ulikuwa unaona ni ng'ambo, lakini Mungu amekuwekea reality. Hata wewe kuna jambo unalolipitia ambalo unaliona ni nzito, lakini Mungu siku ya leo anaenda kuweka reality ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza, kuna Mungu ambaye atakupigania, kuna Mungu atakuondolea, kuna Mungu ataondolea makali, kuna Mungu anaenda kushuka kwako, kuna Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu anashuka kwako mpendwa, sema amen. When I see my father always, I am happy. When I come here to the house of the Lord, I am happy because I see God every day. I see my Lord every day. When Jesus say yes, nobody can say no. When you stand to the word of God, Mungu hawezi akakuacha. Mungu anajibu ndani ya maisha yako yale magumu unayopitia. Umesema umechoka, ninakwambia Bwana anashuka, anatuma mtu ndani yako kukuondolea yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakaa vikundi ni kwa ajili ya kukusema ili maisha yako kukuangamiza, lakini Mungu atatuma mtu pale. Oh my God, oh my Father. Bwana Yesu asifiwe. Watatuma mtu mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakisema unaanga mzee, Jehova anashuka anakuambia la asha, urikontiwa saida ni wangu walikontiwa ridaitakia rikontinashantana anarikonsiwa ridai ndani ya kontiwa rikia. Jehova anariba konsaida anasema msikontia rida, maana nitawakontaida nitawariba konsia ndani ya kontia ridia. Jehova anariba saya atakontiwa ridesha atakontiwa ridai katika neno la Mungu. Hallelujah. Anarikontainalesha rikatarabayasi. Jehova hawezi kurikia saida rikota rivalaita kia. Kuna yale unarikia sikiridia kia kila wakati unariba kontiba ridaita, lakini Jehova anarikonsia rinai anakutumia ribakanta ridesha ndani ya kontiba saida, anasema usikontia rideta, maana niko katika kontiba ridesha. Jehova anariba santa. Oh, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rikontiwa wengine walikata tamaa, wakasema hapana, Mungu mahali pale, hata maombi nirudi nyuma, wakasema siwezi omba tena, ni kwa nini mimi nitaomba? Lakini siku ya leo ninakwambia mtu wa Mungu uliye mahali hapa, kuna ujumbe Bwana anahitaji leo. Yale ambayo umekuwa ukiyaona, yale ambayo umekuwa ukiyapitia, Jehova anatuma mtu kurikoti masaida, kuondoa riverinaita, kuondoa rivorikia ndani ya kosaida rinai katika namba ya kontiwa riba shantara bosa rekotara dasha rikiri santa rere rekota rikota raka rikota ki riba shanta rere kosaida rire kontia ndani ya rikosaida. Jehova na riba saida, Jehova na rikotia wewe rikia sa ndani ya kontiwa anarikotaida rere santa rekotaida riba shanta Jehova amerimaida, Jehova amerikia reshete rerekota rerekotia ribashaya rekekaya rekotaya rikotia ribashaya anaribasana orikia saya rerekotia ribashantarabo rekatarabosika rikontarikaya ribasantaya mitongo rikaya wakakubibia saya wakakuchafua rikotaridakia wamekotia saya watoto wako wasikotia ridaya. Jehova anakotia. Yes. Oh, yes. Kiwa santarabo rikia sanelesha rikotaridai santa riba ya saya raboya ki ribeketele masaya anarikota anaridesha rekere maya santa rikota ramaya sheka rikota ramaya sia anarikota anarida reshetele bosika uria shairinae rikota rabosaya. Oh my Father, oh Jehovah, Rine Shanta Bosi Yesu anarikosa Kiva Santa Nation. Oh Jehovah, oh Mwami wanje, oh Riva Santa Rikota ya Saya Rotikia Rine Shanta Rikota ya Mazi Resha Karabasaya Rekota Bashanda Re Ribosekera Rekotikiara Re Shandarabo Re Santarabasha Rekotarabasa Hey Masikotia Reshikuri Masikata Reshandarabasaya Anarikonti Masaya Rikota Rineshanta Ndani ya konti ya Kia Rineshana Riba Santa Rikoti Rekota ya Basaya. Oh Jehovah. Mwami wanje uyako simbendanga mumatinyu n'amadoso
Gusigari amarahi uzitsuriranga isa uzitsuri oh Yesu kweli nashanga zisanga rikoba santa maboya Yesu haishe rikota maya santa resheta maya seketa rikota maya seta rimaya seta musikana Yesu oh ishe rikoba santa oh Jehovah rimaya oh Zizanga Rekea Santa Rekere Maya Sentera Yesu uyakosibendanga mumatidu namadoto gosigari omarahe uzizuri haise Haise Yesu anaweza. Kuna mambo unaweza yapitia, lakini Yesu akiwa upande wako, Mungu hatakuacha. Bwana atasimama na wewe, Bwana atakuondolea yale mapito unayopitia. Wapendwa, kuna wakati mmoja, mwezi kama na huu, wakati kama na hii, kuna wakati nilikuwa mahali pagumu, kuna wakati nilikuwa mahali pazito. Nilipokuwa nimeenda kanisani nimekataliwa, nikawa nimeenda kanisani nimetupwa, wakasema kwamba wewe huwezi, wewe haufai, katika roho aliye ndani mwako hatumtaki.
Kwamba uko mkali sana, sisi wewe hapana. Kanisa likanitema nje, wakasema wewe huwezi, hatukutaki. Ilikuwa ni wakati wa Januari ambaye ilikuwa ni tarehe 5. Nilikuwa nje ya kanisa tarehe 5 Januari, nikawa tarehe mwezi wa pili bado niko nje, mwezi wa tatu nikawa bado niko nje. Ilipokuwa inaelekea Easter, ambapo ni leo na kesho, wakatuma manabii, wakatuma mchungaji, wakasema mwende yule mama, maana yule mama alikuwa wa busara mahali hapa, maana tulikuwa tunaona mafanikio yake. Kulikuwa ni mmoja tu aliyenena, wakaja wakanitafuta siku ya Pasaka. Na hiyo wakati nami nikasema ya kwamba ni kwa sababu nilikuwa nimetemwa nje, wacha mimi nikae kando. Nami nikatoka nikaenda katika kanisa ambaye nilikuwa nimeingia, baada nilikuwekwa kando. Wapendwa, nilikaa mahali pale kwa vilio kwa ule muda ambao ni miezi 3, miezi 4 nilikuwa ninalia, lakini Mungu alinitumia mtu akaniambia kwamba katika ile kanisa nilipokuwa, akaniambia unatakikana ya kwamba urudi, wakaniweka hata na vitisho mahali pale. Basi nilipokwenda kulala, Bwana akanipa maono, akaniambia rudi mahali pale Masia, maana Jehova anakulikia naye, rudi mahali pale Kotia, Bwana anakuntiwa saya. Niliporudi mahali pale, wapendwa, nilikutana na Mungu, maana sikujua wakati huo kuna nabii naye amekuja mgeni. Alipokuja mgeni, nilikuwa nimekaa nyuma ya kanisa. Siku hiyo wapendwa, mama wetu Mama Florence, wakati walikuwa Asha akiwa mahali pale kanisani, akawa amesimama mahali pale, nami nilikuwa nimekaa nyuma yake, ni kwa ajili ya kiketi, maana sitaki ndani ya macho ya watu ya kwamba wanione ya kwamba jinsi nilivyofurushwa katika kanisani, bado walikuja kunitafuta. Nilipokuja nilikaa nyuma, nilikuwa nimejificha ndani yake, lakini nilifikiria nimejificha, lakini Yesu alikuwa ananiona, Bwana alikuwa ananiona. Nilifikiria nimejificha, lakini Yesu aliniona nikiwa mahali pale wapendwa. Orikia saya riba shanta rinesha kotiva saitakia rikontiva laitakia rimashikantaya. Basi nikakutana na Mungu. Nabii wa Mungu akasimama, alikuwa ametoka mbali sana, akasema kuna mtu mahali hapa ambaye ni mwanamke, na huyu mwanamke ako kule nyuma, naona kanisa mlimchafua na hata mkamtupa nje, lakini yule Mungu anataka ya kwamba kumtumikia, atatoka ataenda mbali, huduma wake utapanuka, na siku moja nyie mtakuja kumtamani ili na wao wakuje mahali hapa. Wapendwa, huyu Mungu anatenda. Nilikutana na huyu Mungu. Wapendwa, ninapofika mwezi kama huu wanajikuta nikiwa na imani tosha. Bwana anatenda kazi iliyo njema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu wazee mkae tu. Yesu anatosha, neema iko. Haleluya. Basi wapendwa, nilipokaa Yesu akuacha kuzungumza ujumbe ambaye Mungu alinipa wakati nilipoenda hiyo siku, na nikakuja asubuhi yake ambapo ni Monday. Nilipoenda kumwambia baba aliyenilea, kumwambia kwamba nahisi Yesu akizungumza nitoke niende, akaniambia hapana, hakuna mahali unaweza enda, wewe ni kitu tu kidogo, kaa kwanza. La hasha, maana ujumbe uliniambia nitoke niende. Bwana Yesu akasema, akaniambia nikuje Uthiru, kati ya Embu na Uthiru. Nilipokanyaga Uthiru, nilianza kazi ya Mungu na Yesu akanitumikia na nikakutana na Mungu. Sema amen. Basi Bwana huwa anatenda mambo makubwa. Mpendwa, unaweza kataliwa, unaweza dharauliwa, lakini Yesu akiwa upande wako hakuna wakati kuacha. Atazidi kukutumikia viwango vya juu. Shida ulionayo Mungu atakuondolea.
Mambo ambayo unayapitia mazito, Mungu atayaondoa, kwa sababu kuna Mungu anayeweza siku zote, anaweza kukupigania. Lakini kwamba huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipoingia ndani yangu, hata licha walionikataa wakanipiga mawe wote, wengine walikuwa wadada kwa wandugu, hata wengine niliwakaribisha hapa, waliponao walikataliwa, niliwarudisha mahali hapa, walikuja wakiomba wakilia, ni kwa sababu ya moyo wa msamaha, nami nilivunjika nikawasamea. Ni wadada kwa wandugu walirudi kwa madhabahu haya, niliwasamea wapendwa.